Amkeni, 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 amkeni! Mchongo pesa, mchongo pesa. Kuna watu leo wanaondoka na shilingi milioni 2 za mchongo pesa. Mtu mwenyewe ni wewe hapo na wewe hapo, milioni milioni. Yes. Ili kujishindia mtonyo huu unatakiwa ucheze kupitia M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa mfano kama unatumia M-Pesa kwenye simu yako, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Hatua ya pili, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa. Hatua ya tatu, chagua 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 321333. Hatua ya 4, ingiza namba ya kumbukumbu, andika neno pesa. Hatua ya 5, weka kiasi shilingi 1000 kisha ingiza namba yako ya siri, alafu usubirie. Leo leo watu wawili wanaondoka na milioni 2 za mchongo pesa. Ni muda wako wa kuvimba sasa. Now vimba. Hivi karibuni kuna ndugu yetu ameperform mbele ya Rais Samia. Rais mpaka akawa anapunga na mikono. Baada ya mzee baba kushuka, akaenda kumpa mkono rais. Wambea wakaona anavyokabidhiwa bahasha, mbahasha mnene hivi, na kuna ndugu yetu mwingine na yeye akapewa bahasha. Sasa jana usiku, wakati zile video zinatambaa za tukio hilo kwenye vimbweta vya wambea, tukakaa kama kamati, kikao cha dharura, wakanituma, hebu mpigie huyo superstar halafu ujifanye unamdai, tumsikie, mwisho wa siku umchimbe. Kulikuwa kuna nini ndani ya bahasha? Nikisema nimesema na sifuti.
Halo?
Alo Kayumba, mambo ni vipi?
Eh, salama vipi hali?
Hali sio nzuri kama una hela zangu na pesa zangu unakaa nazo tu, unilipi pesa yangu.
Kuelewi.
350,000 umekaa nazo mwaka mzima Kayumba. Kayumba amekata simu. Na mimi nilijua tu lazima ataleta nini? Ataleta madharau. Ndiyo, si kwa sababu tayari amesha perform mbele ya rais na rais akampa na bahasha.
Kakaangu Soudy Brown.
Alo Kayumba, na kudai. Nimeona jana unapewa bahasha na rais, bila shaka ile ni pesa. Inakuwaje?
Hapana bwana, unidai.
Nakudai Kayumba, kusema ukweli Kayumba nakudai.
Haya, unanidai nini kaka?
E bwana, we muoga sana wa kudaiwa eh?
Ndugu yangu mimi kwanza hamna kitu ambacho nakiogopa kama madeni. Yaani kiukweli mimi nimehakikisha madeni yangu yote kabla sijafa huwa nalipa. Kwa hiyo nikikopa sehemu lazima nitalipa, yaani kivyovyote. Sipendi matatizo. Ndio maana hata ulivyonipigia mara kwanza kuniuliza kuhusu deni, nikajiuliza huyu nani ambaye mimi ananidai? Nikafikiria nikaona ngoja kwanza ni mute huyu.
Ukablock ile namba.
Kiukweli nimeblock.
Noma sana. Hivi tangu jana uperform Ikulu kule, upewe bahasha, umepokea simu ngapi za watu kukukumbushia wanaokudai?
Kiukweli nimepokea simu nyingi za pongezi, lakini pia nimepokea simu nyingi za kusema bwana sasa tugawane bahasha hizo na nini na nini.
Mizinga.
Vizinga ni vingi sana, lakini kuhusu madeni kama nilivyokuambia, madeni mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu najitahidi kulipa. Yani kiukweli hata sehemu napokaa huwa najitahidi kulipa hata mwaka mzima. Yani mimi sipendi sana kuingia stress kwa vitu ambavyo vya kuvifanya kwa mapema, ni sipendi. Yeah.
Naona umeperform nini, mama na wave mikono hivi, cha cha cha, kapunga mama.
Ni kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mama
Ni nafasi chache sana watu wanazipata kama zile. Kwa hiyo sidhani kama nitapata tena kama nafasi kama ile. Nafikiri kuipata ni nafikiri miaka baada ya miaka, kwa sababu rais ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ukipata nafasi kuperform mbele ya rais, especially Ikulu, mzee wangu Ikulu, inabidi uwe kabisa. So kiukweli ile siku na ambayo naenda Ikulu kuperform mbele ya rais, jana yake sikulala. Nilifikiria nini nifanye cha kumshawishi rais afanye vile alivyofanya mlivyoona katika mitandao. So ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia nimshukuru pia dada Rehema, sababu yeye ndo alinipigia simu akaniambia bwana unahitajika Ikulu. Yeah, Ray Jones.
Sawa sawa. Na nikaona mama ulivyoshuka nani kwenye stage ukamfuata, alikuita hivi akakupa bahasha.
Bwana.
Ile bahasha.
Hapo kwenye bahasha ndo kwenye tatizo.
Kwa nini tatizo? Tatizo neema zile.
Ni neema, lakini ni tatizo kwa watu ambao wameona. Kiukweli nimepokea message nyingi sana za watu kuniambia sasa tunakuja, tunakuja. Tangia asubuhi mpaka sasa hivi washafika wageni kama 20 hapa nyumbani. Wamekuja na kuondoka.
Acha.
Kiukweli mimi kiupande wangu mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona mchango wa wasanii, kwa kuona tuna deserve kuwa pale. Ni jambo la kumshukuru sana, tunamshukuru sana kiukweli. Ni marais wachache sana ambao wenye moyo kama Mama Samia, kama vile yani, tuliona tulikuwa tunaona kwa Magufuli, hatukudhani kama Mama Samia atakuja kuwa hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, mama anaupiga mwingi kama mzee.
Umetoboa. Levo hizo? Umetoboa.
Mungu mwema kaka.
Tangu jana usiku tulikuwa kwenye kikao cha dharura kamati ndani ya vimbweta vya Wambea.
Ndio.
Tunataka kujua kwenye ile bahasha kulikuwa kuna nini?
Unajua kitu kikiwekwa katika bahasha, kitu kikiwekwa katika bahasha maana yake ni kina usiri wake. Ingekuwa ni kitu cha kuonekana tu hivi angesema au angesema bwana mimi au kingeonekana, ingenipo kwa kuonekana ni kitu fulani. So kitu kuwepo katika bahasha ni kitu secret. Kwa hiyo niseme tu mimi pia ni kuongea pia itakuwa sio sahihi. Ila ni kitu kizuri, mimi nimefurahishwa nacho sana. Yaani furaha nilikuwa nayo mpaka sasa hivi bado haijaondoka. So ni jambo kubwa sana, ila sitaki kusema ni kitu gani.
Du. Mtuambie bwana Kayumba.
Ni jambo kubwa sana sababu pale rais alitoa zawadi nyingi, alitoa hati za nyumba kwa Twiga Stars, aliahidi vitu vingine vingi vingi, pesa nini kwa watu kwa Twiga Stars. So na sisi pia ametupa zawadi yetu katika bahasha. Mimi nafikiri ibaki tu kuwa bahasha.
Kulikuwa kuna mtonyo mule.
Hapana, ni jambo kubwa zaidi ya mtonyo kakaangu.
You heard?